Yesu akasema mwili, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa sababu alipokuwa jangwani Yesu tukasoma kwamba alikuwa 40 days. Alipotoka akasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta.
Amenipaka mafuta.
Kwa hivyo roho yuko ndani, yuko juu ya roho, amempaka mafuta Yesu. Ikafika mahali kwa kwenda kukufa akasemaje? Roho iradhi, lakini mwili. So when you are anointed, the spirit is willing, but the body, that's the na hiyo ndo ina shida sasa. Hapo ndipo palipo na shida. Unajua niwaambie, wacha niwaambie kitu kimoja. Wajua umaskini unakuja wapi? Unakuja mwilini au rohoni. Kinachotesa mtu katika maisha ni mwili. Unataka mwili unawiri vizuri, ngozi ipendeze. Unasikia? Ngozi ikipendeza, roho inapata nini? Amani. But the spirit is always anointed. Unanisikia? Anointed for more and more and more and more. Na ile more and more and more usipoiona kwa mwili, unakuta kuna vitu fulani vina develop. Unasikia mtu ameinuka pressure, unasikia mtu anafanya na magonjwa hii. Kwa sababu gani? Spirit imetamani mwili upendeze namna fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukienda katika maandiko hapa tunajifunza kwamba before assignment every spirit must be anointed. Unanisikia? Hata mnapoenda kwa kesi wawili watatu, kuna mmoja anatangulia kuomba, anasema kikao hicho nakitaka, so anajianoint, so whatever he speak aweze kukubalika, whatever he does aweze kufanya nini? Kukubalika. Hata nyinyi watumishi wa Mungu mnapokuja, utaimba, utafanya hivi, before unapanda kwa madhabahu unamwambia Mungu kitu mwanzo, you anoint yourself. Unatumia maneno yako kujianoint kwamba mimi nikipanda pale nisiimbe kama kawaida, so you anoint yourself. Na hiyo ndo umuhimu sana wa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajipenda kwamba kuna uwezo wa kujianoint moja. Unajisemea maneno mazuri, unajibariki. Unajiwekea mafuta juu yako. Unasema mimi nimepakwa mafuta, sitawahi anguka. Hujamuona aliyekupaka mafuta, but you believe it. Hebu tuendelee, inasemaje?